Samson Ongoro ndiye anatufungulia kiwanja mahali alipo. Ajitayarishe nikienda kuimba. Nataka kupiga sifa moja kidogo ndio uje hapa mbele. Huwezi kuja kienyeji. Bwana Yesu asifiwe. Basi ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, Bwana Yesu anaweza yote. Imba ukimaanisha mpendwa. Bwana ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, Bwana Yesu anaweza yote. Bwana ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, Bwana Yesu anaweza yote. Vigelegele, vigelegele. Kula mziki wa Yesu. Kijana ndiye atawaambia kama mtakaa hamtakuwa mnahubiriwa mkiwa mmesimama. Sasa yeye ndiye boss. Kula mziki, kula mziki.
Msifu Yesu. Msifu Yesu. Msifu Yesu tena. Kwa majina naitwa Samson Ongoro, nimeokoka na Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Mtumishi, unaweza tufungulia kwa maombi.
Tuombeni kwa ajili ya neno. Asante Mtakatifu Baba wa uzima, katika jina la Yesu Kristo. Asante ni kwa ajili ya masaa haya na majira, mfalme wa mbinguni. Tazama mtumishi wako amesimama ni kwa ajili ya neno lako Yesu Kristo. Vaa kinywa chake mfalme wa mbinguni. Acha baba yangu atakaoenda kuyanena yasiwe ni yake, bali yawe ni yako mfalme wa rehema. Mtakase, muongoze sawasawa na mapenzi yako. Tunazopinga ni kila aina zote za nguvu za giza, maroho za confusion tunakataa katika jina la Yesu Kristo. Acha Yesu kampe wepesi, acha baba ukamuongoze sawa na mapenzi yako. Ni kwako Yesu Kristo ninaomba na nitakuamini. Amen.
Msifu Yesu tena. Mada ya leo itakuwa kuhusu majaribu. Kitu cha kwanza, majaribu ni nini? Majaribu ni mambo ambayo tunapitia tukiwa tunajaribiwa na Mungu, kama tuko imara katika imani ama bado tunayumba yumba. Msomaji, tuende katika kitabu cha Luka 4 mstari wa kwanza. Hapo tunaona Yesu akijaribiwa.
Kitabu ni Luka mlango wa 4 mstari wa kwanza.
Ndio.
Inasema, kitabu ni Luka mlango wa 4 mstari wa kwanza.
Ndio.
Na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani.
Ndio.
Mstari wa pili, akijaribiwa na Ibilisi, na siku hizo alikuwa hali kitu. Hata zilipotimia aliona njaa.
Naweza achia hapo. Kitabu hichi kinatueleza kuhusu Yesu alipoenda kujaribiwa alipokuwa nyikani akiwa amefunga na shetani. Hapa inatuonyesha kwamba Yesu alikuja duniani kutuonyesha majaribu ni ya kutukuza katika imani, sio tunapokumbwa na majaribu tunakimbia imani. Amina. Na yeye ndo alipoanza kwa mfano huu alipojaribiwa na Ibilisi, mifano mitatu na akashinda na kumwaibisha shetani. Hata pia ukiangalia Ayubu pia alijaribiwa, familia yake, mifugo yake yote ilipotea, lakini alipovumilia na kukaa katika imani, Mungu alimuonekania na akapata maradufu ya zaidi ya ile yenye alikuwa nayo. Amina. Twende katika kitabu cha Waefeso 6 mstari wa 10.
Kitabu ni Waefeso mlango wa 6 mstari wa 10.
Ndio.
Inasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake.
Ndio. Achia hapo. Neno linazidi kutuambia hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Tusiache imani ya Mungu hii. Ukiwa ushaingia katika imani, kurudi nyuma ni mbaya.
Kwa sababu majaribu ni ya kukukuza na huwa yanaisha. Si eti majaribu yako hapo, na baada ya majaribu utapata matunda ya Kristo na furaha. Ni kwa machache mpate kubarikiwa.
Pigia mtumishi wa Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri wapendwa, pigia Yesu makofi mazuri. Ujumbe mzuri kabisa. Bwana Yesu asifiwe.